Naam, karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, napo mshukuru Bwana kwa wema wake. Naam, fungua pamoja nami katika himizo letu, fungua pamoja nami katika kitabu cha Marko sura yake ya 5 mstari wa 28 hadi 31. Mark chapter 5 verse 28 to verse 31. Niruhusu tusome pale. Karibu tena zaidi. Hili ni himizo la Hosana asubuhi ya leo, nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala. Naam, naposoma pale kuanzia mstari wa 28, Biblia inasema, kwa maana alisema moyoni mwake, kama nikiweza kuligusa vazi lake tu nitaponywa. Mstari wa 29, mara kutoka damu kwake kukakoma, naye akajisikia mwilini mwake amepona kabisa. Ghafla Yesu akatambua kuwa nguvu zimemtoka, akageukia ule umati wa watu na kuuliza, nani aliyegusa mavazi yangu? 31, wanafunzi wake wakamjibu, unaona jinsi umati wa watu unavyokusanyika na kusonga, wawezaje kuuliza nani aliyekugusa? Naam, walijaribu ku explain kwamba unaona watu wamejaa na umati umejaa, kwa hivyo huwezi uliza nani amekugusa, maana watu wamekugusa wengi. Wakajaribu kuelezea. Naam, niruhusu nirudi nyuma kidogo. Yesu anaposema hivi, nikawa najiuliza ni watu wangapi ambao Yesu alikuwa ameponya? Watu wenye ukoma, akafufua waliokufa na kadhalika, lakini hakuna pahali ambapo alisema kwamba nguvu zimemtoka. Lakini hapa anakiri kwamba kuna nguvu zimemtoka, anahisi ndani mwake kwamba nguvu zimemtoka, nguvu fulani. Naam, wacha nirudi nyuma ndio nipate kueleza, upate kuelewa vizuri. Ni kwamba unajua nyakati zile ambazo basi maandiko haya yaliweza kufanyika ama haya yalitendeka, ni kwamba ni nyakati ambazo wale ambao ni watumishi wa Mungu, wahubiri, walikuwa wanatumiwa kama, walikuwa kama sacrificial lamb. Ilikuwa mtu ukitenda dhambi, ukifanya makosa, huo ndio wakati unaenda unapeleka hayo yote kwa mchungaji wako. Unajua ukipeleka, ukienda kimgusa hivyo na umpelekea hayo yale umefanya, yeye ndiye anahesabiwa. Yeye ndiye atabeba huo mzigo wa dhambi ambazo wewe ulifanya. Kwa hivyo huyu dada, kile kilichompeleka pale si kwamba alikuwa ameenda tu aponywe. Alikuwa anaenda kutransfer shida ambayo alikuwa nayo kwake Yesu Kristo. Na ndipo sasa hivi unapoona, niruhusu nitumie mfano huu, utapata kwamba wakati watu wanapoenda pale kanisani, mtu anafika mahali kuna jambo linamsumbua na anahisi kwamba anataka kutoa sadaka kutokana na hali hiyo. Amehisi, si kwamba ameshurutishwa, amehisi kwamba kwa sababu ya hii hali ambayo napitia, kwa sababu ya haya magonjwa ambayo napitia, nataka nipeleke shilingi pesa kiasi fulani kwa madhabahu. Niambie Mungu, Mungu naamini, nahisi moyoni mwangu nitoe hii kama dhabihu tu uweze uniponye ama unisaidie katika hali fulani. Kwa hivyo mtu anatoa hivyo, hiyo pesa inatumika kama dhabihu. Na hiyo pesa ukitumia tu nawe bila kujua, kuna uwezekano kuna yule jamaa ambaye alikatazwa, mtu amekuja aponywe na akataka atoe sadaka, mwenye alimwombea apone akamwambia no, usitoe. Alipokuwa akitoka yule mjakazi wake akaenda akamwambia lete, lete, master anasema unipe. Alipopewa hiyo sadaka akabeba ule ugonjwa yule mtu. Na ndipo sababu zinasema watu wanapotoa dhabihu zao, mtu anatoa na kusudi fulani, anatoa akisema Mungu, naweka shida zangu mbele zako, Mungu nisaidie. Unapoenda kuzitumia tu, unaiba na kutumia wale wakupenda kuiba sadaka, unabeba shida za watu. Anyway, kwa ajili ya muda niruhusu niende hivi. Kwa hivyo nyakati hizo watu walikuwa wanapeleka mizigo yao kwa the priests, wale ambao ni wahubiri. Na wanapopeleka pale, unakumbuka nyakati za Holy of Holies, ambapo basi unapata priest ndiye anaingia to the Holy of Holies na anaenda pale, iwapo atakubalika, mambo yake yatakubalika, anatoka pale akiwa hai. Lakini asipokubalika, kuna uwezekano basi atakufia kule ndani na hakuna anayeruhusiwa kuingia pale ndani, kwa sababu alikuwa anafungwa kamba, anavuta, anatolewa nje. Kwa hivyo ilikuwa ni kupeleka, kutransfer shida zako kwake. Kwa hivyo basi huyu mwanadada na alikuwa wakati huo ameenda amepeleka shida zake, amepeleka magonjwa yake kwake Yesu, si kwamba alikuwa ameenda aponywe. Na ndiposa basi unasikia Yesu anasema nguvu zikamtoka. Na nguvu zilipomtoka akafika mahali anauliza wenzake, hey, bwana, nani amenigusa? Alafu vile anapouliza, nafikiri sasa umepata kunielewa pale vizuri. Anapouliza nani amenigusa, nani ametransfer shida zake kwangu kama priest nibebe mzigo, wanafunzi wanamwambia, wewe Yesu, huoni umati wa watu umejaa hapa, watu wamekusanyika wengi, kwa hivyo usiulize. Lakini naye akashikilia, nani aliyegusa mavazi yangu?
Na akataka kuelewa. Na aliposema hivyo nikaangalia, unajua wanapojaribu kumpa visababu, nikawa nahisi najiweka pale. Wakati ambapo mpendwa msikilizaji, kuna kitu fulani na target kupata, lakini watu wanakupa visababu. Shetani anakupa visababu. Unasema unajua sijafaulu katika maisha kwa sababu kuna COVID-19. Alafu nia ya shetani wakati ambapo anakuletea watu wakupa visababu hivyo ni ukubali hali uliopo. Unafika mahali unasema, unajua sijapata kazi kwa sababu sijasoma. Kwa hivyo in short unasema mimi sitawahi pata kazi maana sikuwahi soma. Kuna watu hawajasoma na wako na kazi. Unafika mahali unajiambia unajua sijapata promotion kwa sababu sina papers. Ni wangapi ambao walipata promotion na hawana papers? Kwa hivyo shetani hutaka ukubali the status quo. Ndipo basi anakupa visababu. Sijaolewa kwa sababu mimi si msupu, mimi sina sura nzuri, mimi ni mfupi sana, mimi ni mkonde, mimi ni mrefu sana, mimi ni mweusi, mimi Unapewa visababu ili ukapate kubali hali iliyopo. Lakini wakati wa kukataa, ni nani aliyegusa mavazi yangu? Yesu alishikilia. Nawe mpendwa msikilizaji, ni wakati wa kushikilia, useme kwamba sikubali status quo, ila nataka kuenenda na mapenzi ya Mungu. Maana kipi Mungu amekusudia kwa ajili yangu? Ni mengi ambayo basi unaweza ukafika mahali ukakubali ukabakia pale. Na let me tell you, ukikubali hali uliyopo na ukubaliana na shetani, hautasonga. Utabakia papo hapo. Utabaki kuchekelewa, utabaki kejeliwa. Eti mimi ni tasa, nimepimwa na madaktari wote wamesema siwezi pata mtoto. Wacha nikwambie, si wakati wa kukubali hiyo hali. Eti niambiwa na daktari nimepimwa niko na kansa, niko sijui. Ni wakati tukemee. Vita vyetu si vya damu na nyama, bali ni vita tupigane. Wenye haki watateka ufalme huu, si kwa kukaa tu na kukubali na kubaliana na hali, bali kwa nguvu. Ni wakati to fight, tuchukue vilivyo vyetu. Take what belongs to you. Usikae tu pale na kulia na kukubaliana na hali. Daktari amesema ndio, lakini Mungu anasemaje? Wala wataalamu wanasema vile hali ilivyo, sijui mambo ya kiuchumi, lakini neno la Mungu lasemaje? Ni vyema tupate kujua ukweli, mpendwa msikilizaji. Usikae tu pale na kukubaliana na hali. Hata Yesu mwenyewe walimwambia ni watu wengi kweli, umati ulikuwa watu wengi, lakini akawa anauliza nani aliyegusa vazi langu? Na mwishowe alipata kujua ukweli. Utakaposhikilia na kutafuta ukweli utaujua, na kutafuta kusonga mbele utasonga, na kutafuta kupata kazi, promotion na kadhalika utapata. Lakini ukikubaliana na status quo utabakia pale pale. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Usikubaliane na hali hiyo vivyo ilivyo, bali sukuma, songa mbele na utapata ushindi. God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.